Haleluya. Kwa hivyo vile Mungu anatuambia tukiwa hapa ya kwamba tunaenda kupata uwanja, tutapata hiyo uwanja. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja wakati unafanyia Mungu kazi, fanyia Mungu kazi na roho safi. Hiyo ni kitu yenye uanze kujiuliza kuanzia leo, yenyewe mimi ni nini huwa nafanyia Mungu? Katika nyumba ya Mungu ni nini huwa ninafanyia Mungu? Namfanyianga kazi gani? Hiyo kazi ambayo unamfanyia, shikilia na uweke bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu akikupigania, akileta ushindi juu ya maisha yako. Mungu ameanza kuleta wageni. On Wednesday wanayawe hata sidhani kama walikuwa wanafika 40 huduma. Bwana Yesu asifiwe. Wageni walikuja wengi, nilihudumia wageni wengi Wednesday, walikuja wengi sana. Haleluya. Na Mungu anaanzanga kuleta hivyo wageni, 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 alafu hao wageni wanakuja wanakuwa wetu wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mmejiandaa aje kukaribisha hawa wageni? Bwana Yesu asifiwe. Chochote chenye unafanyia Mungu, hakika kazi yoyote yenye unafanyia Mungu kuna reward, kuna zawadi utapatiwa kwa kufanyia Mungu kazi. Hakuna kazi yenye utafanya uende bure, hata matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Hata matoleo hautaenda bure. Hakuna chochote utafanyia Mungu uende bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu inarekodiwa mbinguni. Chochote unafanya kinarekodiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Muda tu inasonga, lakini siku moja Mungu ataingia kwa faili yako, ataangalia kazi ambayo umekuwa ukifanya na atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Atakulipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko ndani ya Isaya 6 mstari wake ni wa 8.
Isaya 6 mstari wa 8 inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Kazi ya Mungu umeiwekaje? Kazi ya Mungu unaifanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inauliza ni nani nitakayetuma? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliwaambia hapa, Mungu usicheze. Na mimi ninaambia tu wale members wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi angalia ati wachungaji wenye wako mbele yako ukawaona ni kama kizuizi ya wewe kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekaa hapo uko na kipawa kubwa yenye inastahili iamuke na iweze kutumikia Mungu, lakini kwa sababu ya uoga, ukiangalia mbele yako unaona kuna wachungaji ndio wamechaguliwa na Mungu, alafu unasema wale ndio wanafaa kuwa wachungaji, mimi hata sistahili, mimi hata sifai. Usiwahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwaambia kuna wakati anti yangu mimi wanafatana na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaimba kwa madhabahu moja na Gloria Muliro. Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango.
Yako ndiyo yako ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo dada kama bado hajaamuka hiyo kipawa yake vizuri ya uimbaji, alikuwa anashiriki Kawangware. Kuna kanisa ilikuwa inaitwa Maranatha. Bwana Yesu asifiwe. Kawangware, wale wenye wanajua Kawangware, kuna area inaitwa Stage Warrior. Hiyo Stage Warrior nyuma yake karibu na Kabiro, kwa shule ya Kabiro, kuna kanisa kubwa hapo inajiita Maranatha. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kwa kikundi moja na huyo anti yangu ya uimbaji, walikuwa wanabadilishana mic na anti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanabadilishana mic, lakini saa hizi huyo anti yangu ako wapi na Gloria Muliro ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaimba kwa makrusade. Saa hizi hata huyo anti yangu akikuja hapa nimpe mic, hata sauti ya kuimba hata ilizima, hakuna tena. Haleluya. Lakini huyu mwenye walikuwa wanaimba na yeye kwa madhabahu moja, saa hii tunaongea ako wapi? Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi angalia mwenzako wakati mko kwa huduma. Usiwahi sema ule ako mbele yangu, hao ndio Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuchomoa hapo na atakuinua, atakuweka mahali palipo juu. Anauliza ni mtume nani? Anauliza pale, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema ni mtume nani? Kuna mtu Mungu anataka atume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu anataka atume. Kuna mtu Mungu anataka, anatafuta tu mtu wa kumwamini amtume. Kuna mtu Mungu anasakanya amutume kwa mataifa, afanyie Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu Mungu anataka kwako. Huenda kuna kitu wewe unajisumbua kutafuta mali ya ulimwengu mpaka unakosa wakati kabisa wa kufanyia Mungu kazi, na amekuita kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako unaofaa wa kufanyia Mungu kazi, tenga hiyo wakati uende umtumikie Mungu. Haleluya. Wakati wako ambao unafaa, siku yako ikifika, tenga hiyo siku, enda umtumikie Mungu kama kweli amekuita. Haleluya. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Haleluya. Huyu ni nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kufunguka macho, akaona Mungu, akaona maserafi mbinguni, akaona vile walikuwa wanapepesha mabawa yao mbinguni mbele za kiti cha enzi, akaona pindo la vazi la Mungu vile lilishuka kutoka mbinguni mpaka likafunika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mmoja wa maserafi alivyoshuka na kaa la moto kutoka katika madhabahu 7:6. Akanigusa kinywa changu. 7. Kwa kaa hilo akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alipoguswa na hiyo kaa, alipoguswa na hilo kaa, hapo ndiye alijua dhambi zangu ni hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Petro Yesu alimtokea akamwambia, peleka mashua mahali fulani utupe ndoana kwa mto. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka na samaki mingi. Alijua huyu mtu si wa kawaida, akamwambia mimi ni mwenye dhambi. Kunaye wakati Roho wa Mungu amewahi kukushukia mpaka ukazifahamu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye wakati nguvu za Mungu zimewahi kukushukia mpaka ukajua dhambi zako ni gani, kwa sababu wakati nguvu za Mungu zinakushukia, wakati Roho wa Mungu anakushukia, lazima uzitambue dhambi zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati uko kwa maombi na Roho wa Mungu akushukie vizuri kabisa, utajua maovu yako. Isaya alijua maovu yake. Maovu yake ilikuwa kwa midomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwaambia, wakati unaenda mbele za Mungu kuomba, kuna wakati Roho wa Mungu anakushukia ndio, na unapata unalia machozi. Lakini kuna mtu anaenda mbele za Mungu kuomba, wakati analia hiyo machozi, hiyo machozi ni machozi ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Si ile machozi ya Roho wa Mungu. Akianza kufikiria akitoka hapo ataenda kufungiwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kufikiria akitoka hapo hana hata pesa ya kununua unga, anaanza kulia. Mungu, najua venye nateseka. Sasa mwenye ako karibu na wewe anaona huyu kweli amezama kwa maombi, analia shida zake. Si Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si Roho wa Mungu ameshuka hapo, huyo ni roho wa shida. Roho wa shida ndiye ameshuka akamuonyesha uko na hii shida na uko na hii na iko na hii, utamalizana nayo lini? Si kila machozi inakuja na Roho wa Mungu. Na wengi wanalianga, kisha fikiria school fees unadaiwa, unadaiwa rent, unadaiwa ndoo ya unga inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaanza unazama mpaka unapiga magoti, unafikiria ni machozi ya Roho wa Mungu. Hakuna. Hiyo ni machozi ya shida zako. Roho wa Mungu akikushukia, kitu ya kwanza utagundua ni dhambi zako. Roho wa Mungu wa ukweli. Haleluya. Kitu ya kwanza utakayogundua ni dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jiweke kwa Mungu. Wakati unashika maombi, kuna kiuchungu fulani nasikia ndani yangu. Imagine vile tumeingia hivi church sisi wote, ati kuna mtu anatoka hapa bure. Haleluya. Ati kuna mtu leo ameacha vyombo zake pale, ameacha kila kitu, amekuja church, alafu ati atatoka bure. Ati atatoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ni uchungu sana. Umeenda mbele za Mungu, mbele za uwepo wa Mungu, alafu utoke kwa nyumba ya Mungu bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Asifiwe. Jiweke vizuri kwa Mungu, na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakutetea na atakupigania. Chochote unafanya kwa nyumba yake, fanya kwa bidii. Endelea kufanya, endelea kufanya, usifanye ukinung'unika. Haleluya. Usiambie watu, oh, mimi nafanyanga hii na silipwangwi. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye ukinung'unika. Haleluya. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakubariki. Baraka za Mungu zinakuja kwa njia usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Kwa hivyo inasema kisha nikasikia. Kwanza hapo kuna kahuzuni fulani kananiingia wakati nasoma hapo. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Yani hana wa kutuma. Bwana Yesu asifiwe. Hana wa kutuma. Haleluya. Kama umeitwa wewe ni mtumishi, jitokeze kwa kazi ya Mungu. Hiyo vitu yenye umejiweka kutafuta, hiyo vitu Mungu anaweza kukupatia hata mingi hata kuliko hiyo kitu yenye umeenda kutafuta. Siku ya huduma, jitokeze, fanyia Mungu kazi. Tenga masaa yako kidogo, enda ufanyie Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali popote unafaa kufanya kazi, fanya kwa bidii. Wakati unaona mtu anafifia kufanyia Mungu kazi, shetani amemuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na si eti si siri. Shetani amefanya nini? Amemuingia juu kitu yenye anataka anaweza ipata wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chenye huyu mtumishi anataka anaweza akakipata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia maombi. Tuko na siku ya Wednesday, tuko na siku ya Friday. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na siku ya Tuesday. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umeingia kwa hizo siku. Haleluya. Sasa tuseme kama for example siku ya Wednesday, wewe umefika mahali hata Wednesday sasa auingii Wednesday huduma. Hiyo Wednesday huduma auingii. Bwana Yesu asifiwe. Haujui shetani amekushambulia pande gani. Inastahili uingie Wednesday huduma uweze kujua ni nini ambayo inafaa uweze kuombea hiyo wiki. Hapo katikati ni nini yenye unastahili uweze kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, kupokea kwa Mungu si rahisi, lakini mtu mwenye anajua, Biblia inasema nalimgoja Bwana kwa saburi, Zaburi 40. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Kuna siku tulikuja hapa, ilikuwa Friday na mvua ilikuwa inanyesha. Nikasema kwisha, watu wengi wataona hiyo mvua hata hawataingia hiyo Friday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliingia ingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme uko hapo au kujangi huduma. Sasa unajua chenye kinaendelea kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chenye kinaendelea kwa anga yako. Hiyo ndio kitu yenye inafanya wakati tunaomba siku ya Sunday maombi inajivuruta. Kwa nini? Kwa sababu hapo weekdays haukuweza kuingia.
Bwana Yesu asifiwe. Ungeingia ujue ni nini hiyo inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ujue igongewe pale, na wewe wakati unaenda uende ufanye nini? Ukae ukiombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata kunakuwa na kujivuruta, kunakuwa na kujivuruta, kunakuwa na kujivuruta. Lakini ukitaka mambo ikuwe rahisi, at least kwa hizo siku, hata kama wewe ni mtumishi, kwa hizo siku. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko hapa na vikundi. Pastor wako anakuombeanga Wednesday. Tuko na vikundi hapa. Inastahili mchungaji wako akuombee Wednesday. Ukitaka kujua kweli uko katika saa hizi, niko na siku nimeambia wachungaji, ingawa haiwezi ikafanyika hivyo, si ndio? Lakini kuna siku niliambia wachungaji, roho akinena aseme kila mtu na kikundi yake, mwingine aende Kayole aweke kanisa, mwingine aweke kanisa Kangemi, mwingine aweke kanisa Kawangware, mwingine na kikundi yake waende waweke kanisa Kishagi. Hiyo kanisa isitaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ile kikundi yenye uko. Tuko na kikundi inaitwa Eloheka. Tuko na Eloheka. Tuko na Shama Jerusalem, Nisi. Hebu tuone Shama. Uko kwa Shama. Pastor wako hukuombea Wednesday ama anakujanga Sunday? Kuna ile kitu inasema, kuna Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sitapungukiwa na kitu. Mchungaji wako hukuja kukujali maisha yako Wednesday. Ndio ujue kama uko mahali pazuri ama ni kuanguka unaanguka. Hiyo group ingine inaitwaje? Nisi. Hebu tuone Nisi. Nisi mkono juu, hakuna mtu atakuchapa. Amen. Mchungaji wa Nisi ni mgani? Pastor Witi na Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Witi anajikakamwaga. Nisi mko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kikundi kingine inaitwa? Eh? Tuko na Rafa kweli?
Yes.
Mbona sijaijua Rafa? Rafa ni gani? Oh, na ingine inaitwa? Hebu tuone Jerusalem. Ui. Mtumishi wenu anawaombeanga Jerusalem.
Eh. Pastor Veronica.
Kwa hivyo mko mbele.
Yeah.
Hii Wednesday mtumishi wenu aliwaombea?
Yeah.
Eh? Emily? Sasa. Aje Esther?
Pastor Veronica si alikuwa? Kama alienda jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Aya, tuko na hiyo kikundi kingine inaitwa Rafa. Hebu tuone Rafa. Mchungaji wako anakuchunga? Alikuombea? Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, tunaanzia hapa ndio tuingie uwanja. Sawa sawa? Kila Wednesday wakati umekuja huduma, hakikisha nikikuhudumia mchungaji wako pale. Ukitaka kujua, na wacha nikwambie, na nitaruhusu mtu ajichagulie kikundi anataka kwenda.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Aya. Tuko na mayouth. Mayouth wako wapi? Hebu mkono. Mchungaji wenu wako wapi? Anakuombeanga? Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili kazi ya Mungu. Ndio hiyo unaona. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kila mchungaji achunge kikundi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kikundi yako mmoja alikuwa mgonjwa, Bwana Yesu asifiwe, ama akulangi mjulu vizuri, na inafaa tuchulie kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie, na mi nawaambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila Wednesday, unaona Friday, unaona maombi ya Friday, tunapanganga line ngapi? Hiyo line inastahili iongozwe na nabii, mchungaji afuate, alafu watu wafuate. Nabii, mchungaji, watu wafuate. Nabii, mchungaji, watu wafuate. Ndio tusonge. Bila hivyo, Bwana Yesu asifiwe, kusonga itakuwa shida. Haleluya. Kusonga itakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja aweze kung'ang'ana, uweze kumfanyia Mungu kazi. Nafasi yako, fanyia Mungu kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu akikuonekania. Haleluya. Utaona Mungu akikufungua. Hakuna vile unaweza tu vitu yezi enda nywi hivyo hivyo. Haleluya. Lazima na wewe ujitolee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii Wednesday mimi nimeona pastor mwenye alikuwa anaombea watu. Hilda, ulikuwa Pastor Hilda, Pastor Witi.
Na Veronica.
Pastor Vero. Bwana Yesu asifiwe. Waliombea watu wakafika mahali wakatoka, alafu akabaki Pastor Dorcas. Yeye ndiye alishikilia mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akawa tu hapo na Nabii Stella. Anza kuona kama mtu anakujali. Lazima wakujali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ndio inafaa ikuwe kanisa, hiyo ndio inafaa ikuwe huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo itakuwa mzuri, hata Mungu mbinguni akiwa kwa kiti chake cha enzi atafurahia. Haleluya. Atafurahi kabisa, atafurahi aseme, hey, ule mtoto amejitolea kunitumikia. Alazimishwi, asukumwi. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali, hiyo haiendi kwa pastors peke yake. Kila mmoja hapa, kila mmoja fanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Kila part jitolee, mahali popote umesimama jitolee. Jitolee alafu ngoje Mungu. Jitolee alafu ngoje Mungu. Tuona Mungu akikupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupande juu, tuteremke chini. Huko ni juu na kurudi chini. 9. Aya 9, tuanzie hapo 9. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Amen. Hebu tuende juu. Oh. Teremka. Okay, enda 11. Enda 11. Ndipo nilipouliza, e Bwana, hata lini? Naye akanijibu. Amen. Teremka, teremka. Twende juu, twende juu. Twende huko 6. Ehe, kisha okay. 5. 5. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, Nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusaidiane, tushikane, tuungane. Kuna mnabii aliona Pastor Edwin ameshika capital A na plus. Alikuwa nani? Pastor Chebet. Capital A inamaanisha unity. Mungu anataka tushikane, tufanye kazi yake vizuri ndio iweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu unatafuta iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chenye unatafuta kiko kwa Mungu. Mungu atafanya njia yenye utapata na hautaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna huyu kijana ametutembelea, huyo Dan, amewambia anakaa Rongai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaneema tu kalimshukia, akawa anafanya hii, akawa anacheza hizi game. Inaitwaje, Collins? Forex trading. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya kuuza madola na kununua. Kalitajirika haraka aka katoto kadogo aka. Bwana Yesu asifiwe. Kakanunua magari ngapi? 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye kuna pepo inaitwa ya shida, si inajua kukuja. Saa hizi kamebaki tu na moja. Shida we. Pepo yenye inaitwa tu ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu niliwaambia hapa Friday. Huwa mnacheza na shetani na mjui shetani ni creature ingine iko na nguvu. Ni Mungu anakuanga amewahurumia tu, amewaekea ukuta. Ukao ukijua Ayubu alikuwa anaomba sana. Ayubu alikuwa muombezi sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alienda kuuliza ruhusa mbinguni na aliambia Mungu, umezunguka Ayubu kila mahali, yani umemwekea ukuta kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu Mungu alifanya tu ni kutoa hiyo ukuta. Unaona hiyo ukuta ya moto tunashindanga tukisema ukuta ya moto. Mungu alifanya tu kutoa hiyo ukuta. Hata Ayubu na hiyo maombi yake ya nguvu Bwana Yesu asifiwe. Haikuweza kuzuia watoto kuenda, haikuweza kuzuia mali kuisha, haikuweza kuzuia chochote. Shetani aliingia kama trakta. Venye aliambiwa tu hayaenda, lakini usiguze roho yake. Alimuingia kama trakta. Kila kitu mpaka akaingia bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia, why don't you curse God and die? Bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. We Friday nilikuwa ninafunza watu hapa nikiwaambia wacha kuringa na kitu kidogo yenye uko nayo. Hiyo kitu si kitu. Inaweza iisha na dakika. Bwana Yesu asifiwe. Dakika. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia watu, imagine na vile mimi saa hizi huku nje nimeheshimiwa juu ya KKBK. Kama nipea heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali naendanga tu unasikia nasalamiwa tu kama Ruto, kama Ruto. Haleluya. Nikipita tu pale kona, wale wenye tunakuanga nao unaanga Pastor Witi. Kona nikipita tu hivi unasikianga tu pastor. Haleluya.
Amen.
Na chini nikiingia na nini na Starbucks, Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Yani nimepewa heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo yote tunarudishia Mungu shukrani. Unajua vile tu mimi niko muombezi hivi, shetani akitaka kumaliza kaka KBK dakika ni Mungu atoe tu nini? Ukuta. Mungu akitoa ukuta, mimi Shikombolio. Nabaki yani mtu duni. Bwana Yesu asifiwe. Na niliambia watu on Friday, mimi wenyewe kuchapa naye nimezoea, lakini kuchapa ya next siwezi chapia hapa Mukuru kwanja. Mahali nimeheshimiwa hivi Gachie nichapie tena. Nachapia Mukuru. Na Mungu wangu saa hiyo siwezi muacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu niko tu na yeye bamba tu bamba mpaka vile nitakufa nimuone ndio huyu, kumbe mtu mwenye nilikuwa ninafanya nini? Naabudu nikiwa duniani. Lakini kuchapa nayo nilisema Gachie sichapi. Nikichapia Gachie sitaruhusu kale kaheshima tena Gachie. Naenda naanza maisha Mukuru. Penye watu hawanijui, hata nikikaa kwa kamabati kanazama, siwe jinapita hapo, lakini hakuna mwenye ananijua. Lakini bado naabudu Mungu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ukuta tu Mungu amekuwekea. Akiitoa, akiitoa, akiitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata uko na pesa kwa account. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi ukienda huko kwa madaktari uambiwe unahitaji kidini moja. Kidini ni shilingi 2. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende wapi? India. Haleluya. Ona venye shetani ukuja. Yaani atingize kale kakituko nako wapi? Kwa account akamalize. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndiyo alifanya Ayubu. Na Ayubu alikuwa anaendelea tu kuomba, si eti ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa Mungu. Wacha kuogopa hizi vitu zingine. Ogopa Mungu. Kwa sababu ile ukuta amekuwekea imekulinda na watoto wako unawaona wakiwa hai. Hiyo ni miujiza. Haleluya. Unaangalia hivi watoto wako unawaona wako hai. Ukuta yenye Mungu amekuwekea. Wakati unakuja hapa kukemea shetani, unafikiria anasikianga aje? Anasikia kukumaliza. Ni ile tu ukuta yenye umewekewa na Mungu ndio inakusaidia. Shetani alienda kusema huko umezingira Ayubu kila mahali. Siwezi pata nafasi ya kufanya nini? Kumuingia. Penye ilitolewa, si alimuingia? Si alimuingia. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kiburi kwa Mungu, usionyeshe Mungu wewe ndio unajua kumuliko. Bwana Yesu asifiwe. Usionyeshe Mungu unajua kumliko. Mungu ameachilia watu wake hapa. Au watu wanahitaji usaidizi, wanahitaji kuombewa. Kama uko na nafasi, umetoka kazi, hata kama umetoka kazi ukiwa umechoka na ni siku ya Wednesday, tafadhali ingia 1 hour. 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Shughulika pale, omba pale, alafu fanye nini? Utoke. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona vile Mungu atakutetea na atakupigania. Haleluya. Ndio. Mungu alikuwa anauliza ni nani nitakayetuma? Yaani kwa sababu mimi kuna vile nimejionea hata manabii. Mtu anatamani hii kipawa ya kuhudumu, ya kuingia line hii. Mtu anatamani sana. Si hata mnajioneanga, si kuna manabii hapa wanazungukanga na bado hawajafunguliwa kunena. Si wewe mnajionea? Ngoja wafunguliwe. Siku yenyewe watafunguliwa kunena. Wakiona wamenena wamefunguliwa, wapatie tu muda mfupi. Utakuwa unasema tu tia lavo, wamesimama kama miti. Tia lavo, wamesimama kama miti. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu walikuwa wanatamani sana kufanya nini? Walikuwa wanatamani sana kuhudumu, wanatamani sana kufunguliwa waweze kuhudumu. Lakini sasa wameshafunguliwa kujiconnect. Unajua ukiwa nabii wa line, ile kitu yenye iko tu hapo ni kujiconnect. Ukitoa tu stress, ukitoa tu stress na usikuwe na mawazo mawazo mingi na uweke mawazo kwa Mungu, hiyo line inakujanga tu shwa Mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata huyo mtu ako tu hapo kama miti. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa. Si hao walikuwa wanatamani sana kutumikia Mungu. Wakati walifunguliwa, mbona wasijiachilie kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona wasijiachilie kwa ajili ya kutumikia Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja leo, ujumbe ya leo ni kusimama kwa Mungu kwa haki, kutafuta Mungu kwa haki. Kila kitu fanyia Mungu kwa haki, fanya kwa uaminifu. Hiyo tu ndio kilio ya Mungu. Hiyo ndio kilio ya Mungu yenye iko kwa anga. Anauliza ni mtume nani? Yaani ni nani nitaamini? Juu nikiamini huyu, huyu anakuja anamdisappoint. Nikiamini huyu tena anarudi anamdisappoint Mungu. Nikiamini huyu anarudi anadisappoint Mungu. Sasa Mungu anauliza ni mtume nani? Hiyo ni swali ya huzuni sana. Swali ya huzuni kutoka heaven, ni mtume nani? Swali ya huzuni kutoka mbinguni, ni mtume nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akae kwa njia ya Mungu. Fanyia Mungu kazi. Ushers, usishindikishe mshirika na teke. Bwana Yesu asifiwe. Panga washirika vizuri, wageni wakaribisheni. Haya, wewe ambaye ni mwenyeji, Bwana Yesu asifiwe, karibisha mgeni vizuri, akiletwa karibu na wewe mkaribishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ani hata Mungu akiangalia kutoka mbinguni anasema yenyewe, wale watu wangu nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki. Tusimame.